Aje wasee, labda hii ndio trip yangu ya mwisho na kam kwa job site. Mazee pole mazee. If I continue video but nimeget ma phone calls mingi za biashara. Kama mjuaje nikipigiwa simu mushka hiki, unaona hii kitu hii ni hands free. Hii ndio matruck au tumia. Unaona inakaa hivi hivi. Sasa hivi alafu ndio hii tunaongea naye hapa hivi. Hii ndio microphone alafu kuna nini hapa. Sisi tumia hii kwa trucking ni Bluetooth. So tunaongea hivi the whole day kwa simu tu na wasee. Takuwa show just in case. Last time bro akinipigia kashinda muongea na bro aje. Ndio hivyo bana. So nimepigiwa simu kaja kuna job inakaa hivi ya video hivi na kwa kubonga ma za customer. Acha nitoe kitu. But job iko hapa hivi na kumwaga nisema mazee nimesahau kudo video bana, siku karibu iishe. Unaona? Hapa ndio tuko, hii place inaitwa Lakeville, Farmington, kitu kaa hiyo. Lakeville, I think ni Lakeville. Hiyo vile inamaanisha village, Lake Village. Ni kitu ville. Ile fancy name. Kama mjui inamaanisha nini? Barnesville, Lakeville. Ni majina tu fancy fancy. Umeona sasa? So hapa ndio kuna job site hapa hivi. Hii place ilikuwa ocha ocha, but ni kama imekuwa industrial park. You know, wamebuild ma new warehouses hapa hivi. Ni ma warehouses waga kama outside the city. Juu hapo unaona hiyo truck inaingia hapo, inaingia kwa warehouse hiyo truck, unaona? Hii ndio trucking sasa. Unaona trucking? Hii imeandikwa extra hiyo ya green. Ina towards ma nini ma warehouse. Hii actually ni Amazon. Hapa ni Amazon. Hii ni warehouse ya Amazon hapa chini. Amazon mazina sijui ni ma warehouse ngapi hapa. Mob sana kama sijui ni 5. Umeona sasa? Jacquard Avenue. Hapa ni Amazon hapa. Unaona hiyo smiley face pale. Hapa ndo kumwaga mchanga by the way. Hata place na dump ni another warehouse. Mimi taja warehouse go down. Sijui go down na nini. But hiyo jina ndio bro yangu mmoja sema go down. Unaona? Sijui kama ni bro, I think ni bro truck ya yellow hapo. Huyo ni bro. Ni aje amekuchuja?
Amekuja kesho tuko hapa lakini.
Oh, poa basi. Nasikia sababu ya Kiswahili na bro. Ah, hapa kuna raha bana hapa, unaona? Tunabonga Kiswa job. Niambie, unaongea Kiswa wapi bana America bana? Ni hii job tu hii. Unaona? Tango 2 Tango 2. So warehouse ndio hii hapa tunakaa kumwaga bana by the way. Place mpya. Nakaribia saa hii. Hii place mazee ilikuwa ocha ocha kama 5 years ago. Mazee hii city na unajua hapa hivi pale tunaishi hapa hivi. Ile tuseme North Dakota, South Dakota, Iowa, Wisconsin na Minnesota. Minnesota ndio Nairobi ya hii area. Unaona? Hiyo ndio regional hub. So ukiishi Minneapolis kaa hizi watu wote wa ocha wa North Dakota, South Dakota, Nebraska kidogo, Iowa na Wisconsin au kuja huku Minneapolis. Juu hii ndio tao kubwa kwa hii region. Ukienda nini towards past Wisconsin ndio kuna Illinois. Illinois ndio state, the biggest city huko hivyo ni Chicago. Kama unajua Chicago. Chicago ni city by the way, wala wasijui. Illinois ndio state. Kuna difference ya state na cities. So hapa hivi Minneapolis St. Paul ndio cities bigi, Minnesota ndio state. Unaona? So mimi najua hizi ma states juu nilikuwa na drive around. Sasa yani ile kwa kichwa ziko hapa kwa head hapa. Teremka chini kutoka hapa hivi Iowa, unaingia Missouri, unaingia Oklahoma, alafu unaingia Texas. Unaona? Ndio off head yani. You drive 2 years over the road. So ndio hivyo bana wasee bana. Hii ndio trip ya mwisho leo. Hii ni saa ngapi saa hii? Kama 4 hivi. Naanza saa ngapi hata sijui. Kwa 7 8. Nimechelewa kidogo leo. Kesho naanza 7 then. Si mbaya sana. Utaona tu. So nini ingine bana? Ganji natumia wasee lunch. Kuna wasee sijatumia lunch bado. Nimeandika hizo majina down, unajua ni jina namba mingi sana. Andika down, natafuta majina zenyu. Tumia jina real bana, by the way. Hope ni jina real. Juu jina real inatoka kwa M-Pesa. Na itaingiana tu wenyewe. Si kila mtu wasema juu ilikuwa 2 weeks ago hiyo story. Ishapita saa hii. Kama unataka kubuyia lunch saa hii itakuwa baadaye. Saa hii. Ganji ingine. Hapa kwanza tunaingia hibernation. Job ya winter si mob sana kama summer.
Na try madoni situmie do vibaya. Ona. Hivyo hivyo tu. Alafu namaliza kwanza, napigiwa simu hapa na boy wangu. Acha nimwambie nampigia kidogo tu. Acha nimtumie text. Pigia kidogo hapa ni malize job kwanza. Kuna airport hapa, naona hiyo sign ya airport. Kuna ma airport everywhere hapa. Naona hii ni kama industrial park. Kuna ma go down, go down mingi, go down. National Polymer. Styles. Oh, hii kampuni kumbe iko hapa, kumbe sijaijua. Wali move hapa hivi. Walikuwa north huko. Ila hii mtaa inakuwa industrial park nafikiri. Advanced Auto Parts Warehouse distribute. Ah, ala. Na hii place ime develop bana. Hii place mazee naona ime develop sana. Naiona sasa hii. Cedar Avenue. So mimi naingia hapa hivi. Chapa chapa teke teke. Warehouse ndio hiyo basi naiona hiyo ya grey na white. Tunaingia hapa ndani. Acha ni slow down. Si surprise wase. Naingia hapa hivi. Oh, rough. Fungue tap. Warehouse ndio hii. Barabara na ni mpya kabisa hapa bado. Wanaijenga jenga hapa. Hii ni industrial park. Hii place ilikuwa tu wacha juzi juzi. Saa hii biashara bana, biashara ndio hiyo. Kubonga ni biashara.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Sauti haitaki hasara. Ngori.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Mbona gana uchini bana. Sijui toka wapi hizo words saa zingine.
Ngori.
Eh? Sijui kama najua hiyo ngoma hiyo. No Pro Studios.
This is not Prostoria. Yo.
Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Ngori. Nikidai fuga dem niko household, nikitaka lisha dem niko hustle, nikitaka ruka ball niko trouble, nikipatikana njege niko bango, nikipatikana nyege niko dango.
Ngori. Ngoma ni noma. Sasa nimesahau hiyo ngoma, sijui ni play.
Ngori.
Na hiyo ngoma iko poa. Kuna ile ingine mazee niliplay mazee YouTube ika shut down my comments. Haki ya nani? Sijui kwa nini hata. Na ngoma ilikuwa noma, noma re, noma re vibaya. Wali shut down kabisa. Sema not in our YouTube. Wali shut down comments bana, shida kwa nini mbaya na mimi leo? Napigwa nje nini? I think wakupenda my lyrics zilikuwa too explicit or something. I don't even know. Explicit content. Job ndio hii basi. Hii ndio ile truck ya white ile iko naangalia saa zile nafaa kuibuy, hajaiuza bado. Ili change mind. Ah, hii ni nyingine hii. Oh, Mgoso. Ala, boy wangu kumbe ali guess gari ya Mgoso. Sikuwa najua hata. Tunadump hapa saa hii. Hiyo pick up ya red ndio inani sign out. Hiyo ndio mdosi hapa, supervisor. Tuone, tuone, tuone. Acha nijiseti kwanza. Stop. Nawasha divider. Weka chini. Weka gia, tuende. Sijui kama unaona nikidump bana. Angalia kamera ya nyuma, angalia kamera ya nyuma maybe mtaona. Hapa hivi. Tuone. Hiyo box iko chini. Shamaliza, turudishe juu box basi. Hope mnaiona bana. Sawa, kwa kamera siku moja nimuone poa. Nataka hiyo lami bana, hiyo lami labda ni mpya. Na ndio mdosi hapa kana sign out sasa. Job hiyo isha hivi bana. Si mnaona vile job inaisha? Hivi hivi tu. Nampatia simu.
You tomorrow. Ndio hivyo wasee mazee. Job ndio hivyo imekatika basi. So tumia app. Maliza unafunga app, story inaishia hapo hapo. So sawa wasee mazee, ndio video nyingine saa hii sijui ni how many minutes? 11 minutes. Sitaki video mrefu sana. Hizi ni video fupi fupi za trucking. Nisumbua ku edit. So place nimechukua niliwa show, place na dump ndio hii basi. So tunaendelea kwa the next thing. Unaona hiyo construction inaendelea hapa yote hii. Hii place yote hii. Construction site. Oh. Sasa ni safari ya kwenda home sasa. So tunaenda do. Na toka hapa hivi nafikisha hapa nje alafu nikate video ama vipi? So kumbuka kama ni first time kuwatch video, Alberto hapa Maisha States. Kabla niona poa. Subscribe if you haven't already, like the video. Kama una swali ya trucking, comment down below. Kama unataka kuwa inspired, share hii video pia na watu wengine. Wana vile sisi job ya trucking hapa nini Minnesota hapa hivi construction. Gari ni automatic ndio hii hapa hivi. Kuna kitu kingine. Sawa, sema zetu tutaonana, acha niingie home sasa taratibu pole pole. Tutaona next time. Peace.